Unapomgusa Yesu, huenda kwa kuimba, huenda kwa kuomba, kwa imani yako, hakika utapokea nguvu mpya katika maisha yako. Hautabaki kuwa jinsi ulivyo. Tunapoenda kusoma andiko la Bwana, kinatuambia kwamba unapogusa Yesu, hakika maisha yako yatabadilika, utapokea uponyaji. Karibu kwa channel yangu, wale ambao ni wageni, karibu sana. Returning subscriber, returning viewers, wacha neema ya Bwana ikawabariki. Asante sana kwa support yenu. Mungu akazidi kuwainua, akaweke kiwango kingine. Wacha tuendelee kuinuka kwa pamoja. Leo tunaenda kusoma andiko la Bwana kwa mwanamke ambaye aliyokuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Watu walikuwa wanamtenga, alikuwa ametembea kila hosi, ametumia dawa zote, lakini hakupokea uponyaji. Alipogusa vazi la Yesu, hakika akapokea uponyaji, imani yake ikamponya. Je, sisi ni kipi kile tutakachoweza kumgusa Yesu ili tukapokea uponyaji katika maisha yetu? Ni vitu vingi ambavyo vimetulemea, tunashindwa tupeleke wapi? Tumefanya tuwezalo, lakini bado siko. Lakini basi tunafanya tukamguse Yesu Kristo, na hakika maisha yetu yatabadilika milele. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 43 kuteremka. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Mstari wa 44, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi la Yesu, la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. 45, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanasunguka na kukusonga. Yesu akasema, mstari wa 46, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yesu alihisi kwamba nguvu zilimtoka, maana yule mwanamke alipogusa vazi lake damu iliacha kutoka, alipona mahali pale instantly. Yaani imani yake ilikuwa ya kwamba hata nisiongee na Yesu, lakini nitakapogusa vazi lake hakika hii damu itaacha kupona. Imani yake ilikuwa juu zaidi, ingawa watu walikuwa wengi, msongamano ulikuwa mwingi, lakini acha yake ilikuwa ni kugusa tu vazi la Yesu, maana hangekuwa na uwezo wa kuongea na Yesu uso kwa uso, lakini hali yake ilikuwa nikimgusa Yesu tu hivi, imani yangu ilimponya, imani yake ilimponya. Na sisi je, ni kipi kile tutakachoweka kwa imani yetu tukimgusa Yesu Kristo tukaweze kupokea uponyaji? Tukimgusa Yesu Kristo, machozi yetu ikaweza kufutwa. Tukiweza kumshika Yesu Kristo, maisha yetu hayatabaki kuwa jinsi tulivyo. Sasa mtu atajiuliza, je, nitaenda kupata wapi Yesu nikamguse vazi lake? Tutamgusa Yesu kwa njia mingi ili tukaweza maisha yetu yakaweza kubadilishwa kwa kuomba, kwa kusifu, kwa kutenda mambo ambayo yanayostahili mbele za Bwana, kwa kuwa mnyenyekevu machoni pake, hakika na kuwa na imani, Mungu hatabadilisha hali yetu, hatutakuwa jinsi tulivyo. Maana Yesu utakapomgusa maisha yako yatabadilika milele. Yule mwanamke alikuwa ametembea, alitumia mali yake yote aliyokuwa nayo, ametembea kwa waganga, ameenda hospitali, bado hakupata ambaye aliye angemponya hiyo damu iweze kuacha kutoka. Miaka 12 kutokwa na damu si kitu rahisi. Aliyapitia, watu walimtenga, hakuwa hata rafiki. Ukiweza pata hakuna mwenye alikuwa anataka kuwa karibu na yeye. Maana mimi wengi walisema wewe ulilaaniwa, kuna kitu ulifanya. Watu wataongea mambo mengi unapokuwa kwenye situation fulani. Watu watakuwa watakucheka, watakusengenya, watakutenga. Tunapokuwa katika hali fulani, hayo yote tumeona sisi kama wanadamu. Kuna ile hali ambayo utajipata wewe mwenyewe, hakika unapata hauna rafiki, hakuna mwenye anataka kuwa karibu na wewe.
Ni kwa sababu ya hali umejipata, na hiyo ni hali ya maisha. Lakini mwanamke alikipitia miaka 12, lakini alipogusa vazi la Yesu, hakika maisha yake yalibadilika kamwe. Ndipo Yesu akasema, hakika kuna mtu amenigusa, nimeishi, nguvu zimenitoka. Nguvu zilitoka. Yesu alisikia kwamba hakika kuna kitu imeingia na si kitu ya kawaida. Alihisi kwamba kuna mtu ameniguza. Tuteremke chini. 47 inasema, yule mwanamke aliona ya kwamba hawezi kusiritika, akaacha akatetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Mara 48 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Yesu akamwambia ya kwamba imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Maana alitetemeka kwa sababu Yesu alihisi hakika kuna mtu amenigusa. Ndipo wanafunzi wake wakamuuliza Petro, mwalimu, watu mkubwa, watu wako hapa ni wengi, msongamano, mikutano ni mikubwa, je, kila mtu maybe amegusa vazi lako, tutajua aje ni nani amekugusa? Yule mwanamke alitetemeka, aliogopa, alishtuka, lakini alikimbia akaanguka miguuni akasema, ni mimi nilikugusa na nilipokugusa nikapona mara hiyo. Yesu akamwambia, dada, endeni, amani ikuwe wako, imani ukuwe na imani, imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Na sisi tukimgusa Yesu hivi, maisha yetu yatabadilika. Na sisi tukimgusa Yesu hivi, hatutabaki kuwa jinsi tulivyo. Tutaona tofauti, tutaona mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Haijalishi umepitia hali gani, haijalishi watu wamekutenga, wamekuongelea kivipi, just weka imani yako kwa Yesu. Omba Yesu, mulilie, mutumainie, na hakika atabadilisha hali yako. Mguse kwa kilio, mguse kwa maombi, mguse kwa kumsifu, kwa kutenda mema ambayo anayotaka sisi kama wanadamu tukayatende, ukamguse na hakika atakubadilisha ile hali ulionayo katika maisha yetu. Usijali watu wataongea nini, bali mtumainie Kristo na yeye hata kuacha ukaweze kubaki jinsi ulivyo, bali atakutendea mema katika maisha yetu. Wacha neema ya Bwana ikatuongoze, neema ya Bwana ikatubariki milele. Asanteni sana.